Ndugu zangu, ile kitu naweza changia, kama mnataka tujenge hii nchi, tusiende hii direction ya kufanya revenge jamii kwa jamii. Saa hizi mtu akikukosea akuja akuambie "I'm sorry, nimekukosea lakini sikuwa najua," msamee ili tuweze kujenga hii taifa yetu ya Kenya. Wenzetu hapa wamesema wamekubali makosa ile walifanya, wamesema sorry. Hata Mungu anasema mtu yoyote akikuja akisema "I'm sorry," msamee. Kama tutaendelea siasa namna hii ya vitisho, hata huyo Ruto mtafanya aende nyumbani hata before 2027 because saizi maisha ni ngumu. Usiwahi jipiga kifua kitu mbaya useme ni kitu mzuri. Tafadhali, saizi kuna watu nimesikia hapa wanachangia kusema oh, Matiang'i sijui nani nani. I'm telling you for free. Nyama kidogo sana inaweza malisha ugali kubwa sana. Usiwahi dharau mtu, usiwahi dharau mtu. Na mtu kama amekufanyia kitu mzuri umpake tope kujifurahisha, hiyo haimaanishi anything. Tafadhali, nchi haiko mahali pazuri. Saa hizi ukisahau ule mtu mumekuwa na shida na yeye, ukimbililie mtu mgeni, utajikuta mahali pabaya. Baba Raila Amolo Odinga, mimi mwenye naongea hapa nimetoka side za huko Nyanza. Raila, mimi kura yangu ya kwanza ni ile ya Moi na nilipigia nikiwa pale Dandora. Nimesimama na mzee mpaka dakika ya mwisho. Tumekatiwa mti pale, ile mti yetu hapa juzi juzi, kama mmesahau, iko hapa hapa somewhere hapa, hata hatukumbuki. Si hiyo mti ilikuwa mzuri hapa sana, mliona vitu zilifanyika hapa. Sasa sahii tumesahau, tunaimba wimbo ingine. Tafadhali ndugu zanguni, tujaribu vile tutaweza, tukue pamoja kama ndugu na madada, tukomboe nchi. Nchi iko kwa mikono ya watu wabaya, hawajali maisha yetu. Saa hii tusipelekane vidole, tukifanyiana revenge hatutajenga nchi yetu. Nchi yetu tunaibomoa tu tukiangalia na macho yetu. Kwa nini tupee viongozi wanapoteza nchi mileage? Uliona mwingine alisema, "Mr. President, mimi nasema wache ile risasi ulisema ya mguu, shoot to kill." Yani kuna boundary. Kuna mwenzetu amesema hapa vigingi ziwekwe za Mount Kenya, barrier ziwekwe side hiyo ingine. Can you imagine unaongea kuhusu nini wewe? Can you imagine? Ule ni ndugu yako, hata kuna marriage, hata kuna watu wengi wametoka Nyanza wameoa pande hii hapa juu, na kuna wale watatoka hapa walewe pande ile ya huko chini. This time round tuko ile kiwango ya kujenga taifa yetu ya Kenya. Tafadhali tusiende hii njia tunaenda. Naona hivi venye tuko hivi sisi wote, wengine ni youth nini, tuko na mabibi, tuko na watoto. Sikiza chenye ili happen juzi hapa ya maneno ya education, pesa imetolewa, lakini ukiangalia juzi viongozi wameenda pale side ya Kisii, wanaenda na choppers zinaanguka, ni kama yani mtu amefuga kuku. Wanaongea, watu wanafosiwa, watu wanapewa pesa, mkidivide just only 64 shillings. Can you imagine? And the same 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 person ndio unakuja kupigia makofi unasema mimi nidai haki ya mtu fulani. Mzee wetu Raila Amolo Odinga amefanya kazi mzuri, congratulations. Lakini this time round, tafadhali tafadhali, wenzetu kutoka Nyanza, tafadhali tukomboe nchi, mambo ingine tutaweza ongea baadaye. Hatusapoti kuhusu mambo ya Rigathi Gachagua. Sisi hatuko maneno ya Rigathi Gachagua, sisi hatuko maneno ya sijui nani. Sasa sisi tupige gumzo ya kukomboa nchi. Nchi iko mahali pabaya, tafadhali. Hawa watu ni ndege watapanda, tukianza kupigana hapa, wao watapanda ndege na waende na familia zao kutoka Tanzania, Uganda, wajipange kutoka hapo, wajue mahali wanaenda, lakini sisi tutakuwa tumeuana hapa. Tafadhali, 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 ndugu zangu, tusijipige kifua ati kufanya revenge na mtu wa mlima. Mtu wa mlima amekuja face to face, amesema "I'm sorry, please forgive me." Let's forgive those people and build our country. Tafadhali, tafadhali, nawaomba, hata kama tuko hii bunge hivi vile tuko hivi, Hata mimi niko na uwezo wa kujipiga kifua kwa jambo fulani, lakini kwa hii situation I can't manage. Ndugu zanguni, tunaendanga kanisa, tunaenda kanisa, lakini kumbuka pia Mungu yupo. Mfikirie vizuri sana mahali mutaenda, tuko wapi? Na unajua kitu iko mzuri ni mahali unamalizia. Tunamalizia wapi? Hatutamaliza vizuri kama tunaenda hivi zaidi. Thank you very much na God bless you.
Speaker. Ai, Speaker. Ah.